Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations. Homina.
Yako hii madhabahu inaitwa Homina, ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Karibu jitambulishe.
Hosana. Amina. Kwa majina naitwa Atukuzwe Feski Mwalongo, natokea Igagala.
Amina. Umesema kwa siku ya leo unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu Homina kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba ulisumbuliwa na roho ya kukojoa kitandani zaidi ya miaka 17.
Amina. Amina.
Mahangaiko ilikuwa hospitalini. Hebu tuambie ilikuwa kuwaje hiyo hali yako mwanangu?
Amina. Kwa mara ya kwanza tangu nikiwa mdogo, nikiwa nasoma, mama mkubwa wangu alinihangaikia, alichukua ile tonge ya ugali. Alikuwa akienda pale nilipoamka, nilipokojoa, anachukua ile tonge ya ugali akivilinga na akienda akichomvya ule mkojo na kuja kunilisha. Ilibidi asiseme kitu chochote.
Hebu tulia. Yaani
Mama mkubwa.
mama mkubwa ndio ulikuwa unaishi naye ukiwa na umri gani?
Ndio. Nilikuwa nasoma darasa la 5.
Darasa la 5.
Ndio.
Kwa ukiwa na hiyo hali ya kukojoa hiyo.
Ndio.
Kwa kila unapokuwa umekojoa pale kitandani, mama mkubwa anakuja na
Anachova ule mkojo ananilisha.
tonge la ugali.
Ndio.
Alikuwa anakulisha akimaanisha nini?
Ili nipone.
Kwa hiyo yeye alisema ni dawa.
Ndio.
Ulikula hilo tonge la ugali lenye kuchovya kwenye mkojo miaka mingapi?
Nilikula mara mbili, nilikula kwa mwaka mmoja mara mbili.
Matokeo
Sikuyaona.
ukuyaona.
Ndio.
Ulivyoenda hospitali
Hospitali nilitumia vidonge. Vile vidonge nilivyovimaliza vidonge 15. Waliniambia ikifika asubuhi mpaka saa 6 ndo niwe nakunywa maji. Ikifika saa 7 mpaka jioni nisiwe nakunywa maji. Na kile kidonge niwe nakunywa usiku. Usiku ninapoenda kulala nakunywa kile kidonge. Asubuhi nikiamka ile hali ilikata kwa muda tu, kwa vile nilivyomaliza vile vidonge. Vile vidonge vilivyoisha ile hali ikaendelea.
ikaendelea.
Ndio.
Ulikuwa unajisikiaje hiyo hali inapokutokea hiyo wewe kwako?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Ulikuwa na umri gani huo wakati?
Nilikuwa na miaka 15.
Miaka 15.
Ndio.
Hiyo hali iliendelea kukusumbua zaidi.
Ndio.
Kwa waganga wa kienyeji hujawahi kwenda?
Sijawahi kwenda.
Hujawahi kupelekwa?
Ndio.
Hebu tuambie sasa, hapa ulifika lini na kuombewa?
Hapa nilifika Jumapili. Jumapili nilifika kwanza, kabla bado sijafika hapa nilikuwa nasikiliza redio. Kusikiliza redio nilikuwa bado sijachukua huo uamuzi wa kufika hapa. Baadaye nilivyo nanilia bibi huyu hapa pembeni yangu mkono wa kushoto, bibi ndo akaja nyumbani akanambia hivi, twende kuna kanisani kule kanisa.
Huyu ni bibi yako mzaa nani?
Ndio. Yaani dadake wa bibi.
Okay.
Ndio.
Kwa akakwambia kuna kanisa iliyo changamoto iishi.
Ndio.
Yaani juzi tu hii.
Ndio.
Kwa hiyo hali wewe ilikuwa inakutokea usiku tu au ukilala tu au inakuwa?
Yaani nikilala, hata nikisema labda nichelewe kulala, niwe nalala au saa 6 au saa 5, lakini hiyo hali hapana haikukata.
Haikukata.
Ndio.
Kila siku unapolala lazima ikutokee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini baada ya Alhamisi kuombewa,
Alhamisi nilivyoombewa, toka nilivyoongea na wewe ile Jumanne nikalala vizuri na nilipoamka sikukojoa mpaka leo hii.
Haleluya. Kuna picha yake. Roho ya ukojozi, pepo mchafu. Unaondoka? Unaondoka kuanzia leo? Kuanzia leo unamwachia. Unamwachia.
Namwachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unaondoka, unaondoka, unaondoka kwake, unaondoka, unaondoka na kuamuru, na kuamuru hata mwisho, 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 mwisho. Aga, aga kwake, aga, aga. Naifuta hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Malizika, malizika, malizika. Pande wa baba, pande wa baba, pande wa baba, mnamwachilia, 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 mnamwachilia. Amalizika upande wa baba, upande wa mama, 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 wajomba, wajomba mnamwachilia, anaondoka. Aga, aga kwake, aga kwake, mwisho, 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 mwisho. Amalizika, malizika, nguvu ya giza malizika. Asante Jehova. Simama mwanangu, simama. Kwa Alhamisi aliombewa, lakini inaonekana baada ya kuongea na mtume tu hiyo Jumanne alilala vizuri, Jumatano vizuri, Alhamisi akakanyaga hapa akawekewa na mkono, mpaka leo hii anasimama kwenye hii madhabahu. Hiyo roho ya kukojoa kitandani usiku haipo tena. Haleluya, haleluya. Ehe, bibi, mbona unaguna?
Hosana. Amina. Na mimi pia nitawala.
Hayo aliyosema mjukuu
Ni sahihi
alikusimulia ukaumia.
alisimulia, yaani huyu wakati anamaliza darasa la 7, dada kamleta akae kwangu, alikaa miezi 3.
Kwako mwaka gani huo?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Ehe, alipokaa kwako
Sasa ikaonekana anakojoa kila siku, kukojoa tu.
we ukawa unamuaje wewe sasa, uko unajisikiaje wewe
Yaani hapo nikasema sasa, kwa nini najikojolea mkubwa?
mkubwa hivi?
Sasa
Akaa anasemaje?
yeye hamna kusema na mimi sijaelewa.
Akaa anaumia sana naye mtoto. Kwa hiyo ukachukua maamuzi gani bibi yake?
Sasa kaka nirudi, ndio sasa kuona huku kuna uponyaji. Nikasema ngoja niende
Ukaenda kijijini.
aje kombolewe.
Ndio ukamshauri. Na leo hii akilala kwako
Hamna, mbona siku ya kaka ametoka kuombewa hapa alilala nyumbani, hamna lala salama, hamna.
wala hakukojoa na wewe usiku. Haleluya, haleluya.
Asante.
Wifi naona yajua au
Hosana. Huyu hapa ni kama mwanangu, mtoto wa shemeji yangu, yaani ni mjukuu wa dadake na mama mkwe wangu. Ni kweli alikuwa anajikojolea sana, lakini tunamshukuru Mungu wa madhabahu ya Homina amemkomboa, saizi hajikojolei.
Haleluya. Kwa hiyo madhabahu ya Homina, hiyo roho ikiwepo kijiji chochote huwa inaondoka. Mwanangu, unaaminije?
Naamini madhabahu ya Homina inaponya.
Haleluya. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Usikate tamaa.
Kufanyaje?
Yaani kwa tatizo lolote ile ulilohangaikia, hata kama watu ambao wanakuja mbele zako wanakuvunja moyo, lakini wasikate tamaa.
Haleluya. Geuka bwana, tuimalize hiyo roho mwanangu. Kwa wachumba kanasemaje kwa kijiji? Eti wachumba kanasemaje? Wakiuza viazi wanasemaje?
Hapana.
Yaani wanakuja kwako wewe wanataka kukuoa.
Nilikuwa nakataa
Kwa nini?
kwa sababu ya hilo tatizo.
Kwamba usio kaenda kutia aibu. Kweli?
Ndio.
Kweli mwanangu?
Ndio.
Na hiyo imeondoka hiyo.
Baba, naamini hiyo roho, roho ya ukojozi, roho ya ukojozi naifunga moja kwa moja kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Haya, aga kwake, aga, mwisho, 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 ninaifunga moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Haya, aga, mwisho, mwisho, malizika, huna nafasi tena, roho ya ukojozi mwisho. Asante Yesu. Simama mwanangu, simama. Unaweza kuwa una watoto kijijini, una ndugu, na wengine ni siri tu. Usione aibu tunaposema mambo yanakutokea kwenye uli mkubwa, ujue kwamba sio wewe. Manake kuna roho iliyopandwa ya kukudhalilisha. Chukua hatua. Chukua hatua. Ukichukua hatua, ile hali inakuondoka. Ndio kama umelala na mtoto na msingizia. Namsingizia mtoto. Acheni, hizi ni roho, na hizi roho mara nyingi huwa zinakuwepo kwenye koo. Una ukoo mwingine mitoto mizima tu mikubwa tu inatoka shule huko sekondari inarudi nyumbani, ndio mambo hayo hayo. Hizi nyumba zina siri. Lakini leo Mungu wa Homina anatufungulia kwamba kumbe hayo sio magonjwa. Kuna watu tu wamepanda roho za kudhalilisha nini familia yako. Kama hivi mnamsikia binti anamwambia alikuwa anaogopa hata kama wakimapproach wanaume anambia, wewe yani mimi nikaolewe. Aibu. Aibu. Kwa tuna matatizo yaliyo mengi, tuna changamoto zilizo nyingi kwenye nyumba zetu, tumefungia uvunguni. Tutoke. Homina imekuja kwa ajili ya hayo. Haleluya. Haleluya. Tukawaambie ndugu zetu. Mesikia watu wa Mungu. Tukawaelekeze. Kuna watu wamekaa huko wamezoea, tunaona kama ndio maisha. Kumbe sio. Kwa hiyo tukitembea kwenye huo msingi wa imani wa kuiamini madhabahu kwa njia hiyo, hakika Mungu atatukuzwa katikati yetu. Haleluya. Haleluya.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.